Chani hivi mchezaji anacheza mikono kaeka hivi.
Kuna mimi naweza kuwasaidia.
Shehe, Simba mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji mwenye quality ya Mpanzu.
Jonathan Sowah.
Huyo ndio mchezaji wa ovyo kwa kutokea. Shehe, mchezaji atakupa magoli kwenye mechi tatu nne. Huyo unamsema wewe Jonathan Sowah, sio Jonathan Sowah. Atakupa mechi tatu nne. Hivi mnajua kama ngao ya jamii achezi? Ndio faida ya kuwa na yule Jonathan Sowah.
Faida tena.
Achezi ngao ya jamii.
Kutokana na
Simba wanataka kukwepa ile mechi ya ngao, hawahitaki hata kusikia. Na hii nawapa na nawaambia TFF, yani tuongee mapema kabisa, tuelewane. TFF mmeshatoa tamko la mechi ya ngao ya hisani ni tarehe 16. Tarehe 16. Simba wanataka kuikimbia mechi kwa kigezo cha mechi ya kimataifa, kati si yenyewe tuna hiyo mechi. Na tulikubaliana msimu huu, mimi nilizungumza na baadhi ya viongozi wa Simba. Hizi Simba Day, Yanga Day, kama ratiba imetubana na mashindano ya chani, tuziweke pembeni, twende tukacheze mechi ya ngao ya hisani. Simba wakajifanya vielele, wakatanguliza mechi tarehe 10 ya kilele cha Simba Day, na sisi kiume mechi ya ngao ya mechi yetu ya wiki ya mwananchi ni tarehe 12. Zinabaki siku 4 kukutana kwenye dabi ya Kariakoo kwenye mechi ya ngao ya jamii. Ndugu zetu wanataka kutengeneza mazingira ya kukimbia. Taarifa tunazo. Hii mechi hakimbii mtu, mechi ipo pale pale na itapigika tu.
Yaani wakimbia wasije uwanjani kabisa.
Wanataka wanaomba kusogezwa mbele mechi ya ngao ya hisani. Unasogeza mbele, unaenda kucheza lini? Alafu Simba kapangwa na timu gani mpaka aanze kusogeza mechi mbele? Lengo ni nini? Lengo ni kumuogopa Yanga. Yanga tayari kakamilika, shehe. Mimi nimekuuliza, umeiona Yanga?
Nimeiona.
Wala haihitaji story ndefu. Kasajiliwa Mamadou Doumbia. Umemwona Mohamed Doumbia? Umemwona vizuri? Yaani yule Mohamed Doumbia, ile ni new quality kwenye Young Africa. New quality. Style mpya, akili mpya imekuja kuongeza kitu kwenye timu ya Yanga.
Lakini tunazungumzia Simba ambayo hujaiona pia.
Umeelewa? Sheikh, mimi Simba ishaiona bwana. Wamefungwa 4 juzi. Unataka nioneje sasa?
Hawajaonyesha.
Wamekula chuma 4, yani mpaka timu inaruhusu 4 na goli golini Kamara yupo. Mabeki wao wasajili wapi wamo. Wamekula rungu 4. Wewe unataka mimi leo nimuone nani?
nao kuna mchezo wameshinda kwa goli moja.
Sasa yeye mwenyewe kashinda 1-0. Alafu yeye kapigwa 4. Timu ikisharuhusu magoli na maana ikija kwenye ligi huku kuruhusu magoli kitu cha kawaida. Nimekwambia kwenye timu ya Simba kama ni usajili mpya amefanya basi ni Mpanzu. Kama ni usajili mpya amefanya ni Elie Mpanzu. Lakini sijamuona mchezaji mwingine wa Simba aliongezeka. Huyo Bajabaja, huyo nini anaitwa Bajabaja, Bajabaja.
Bajaber. Bajaber.
Huyo Baja. Huyo Baja yani nikimwangalia Awesu Awesu. Nikimwangalia Awesu Awesu na huyo Bajabaja. Awesu Awesu bado ana quality kubwa kuliko Bajabaja. Usofti ni ule ule, kudansi kujifanya anapiga vipasi vitamu ndio ule ule. Lakini sio mchezaji wa mechi kubwa, sio mchezaji wa maamuzi, ni mchezaji wa kawaida.
Wao msajili.
Anaweza kwa raha na KMC akawakera na Prison. Huyo Bajabaja ni Awesu Awesu tu. Yaani sioni tofauti tena, inawezekana Awesu Awesu akawa na quality kubwa kuliko huyo Bajabaja. Hilo nakwambia mimi.
Wewe haoni Simba walichoongeza kwenye CDC?
Shehe Jairuti, nikupe habari usichokijua. Mzigo utakaotoka kesho wa Young Africans ni mzigo wa heshima. Kwanza ile unatakiwa ujue ni mzigo wa heshima, kwa sababu tulisha set standard. Standard yetu kwenye swala la quality ya jezi tulisha seti tangu miaka 4 nyuma. Ukiangalia jezi yenye mstari hapa, Yanga quality kubwa, Simba ovyo. Ukienda jezi iliyofuatia ikaja jezi ya Mzee Mpili ya watu watu, ikaja jezi yenye ramani ya Afrika, imekuja jezi ya msimu uliomalizika, na jezi hii ambayo itaenda kuzinduliwa kesho ni jezi ya heshima. Kama kuna mwana Yanga ataikosa, kwanza utakuwa umekosa kuvaa jezi ambayo itakupa wewe kutunisha kifua mbele kwamba timu yangu iko vizuri. Si unanielewa? Yanga mmeiona imeenda kucheza Kigali, Rwanda.
Goli tumejifunga wenyewe la kwanza na tukatengeneza magoli mengine tukashinda mechi. Sio, umenielewa? Hiyo ndio Yanga. Hiyo ndio Yanga, hiyo Young Africans. Na pale tunacheza hatuna Dickson Job team captain, hatuna Ibrahim Bacca, hatuna Zimbwe Junior. Mmeiona Yanga ile haina Mudathir Yahya Abasi, haina Clement Mzize, top 5 quality player tegemezi hawakuwemo. Kumbuka Simba kwenye Simba yao wanakula lungu nne, mchezaji aliyemkosa ni Yusufu Kagoma.
Na
Shomari Kapombe babu, shughuli shaisha hiyo. Hata ukimweka kwenye timu saizi maji ya jioni watu wanapita tu. Utanielewa tu. Wewe huwezi ukanielewa leo. Utanielewa tarehe 16 ninachokwambia. Yaani kwa Shomari Kapombe kule upepo tu. Nya nya nya. Tunaenda kuweka magoli. Nya nya nya. Pacome Zouzoua atatokea kule kule. Msimtangulizie pale tuondoke.
wameshusha mido lakini za mpira kuna Kante wamemuongeza pale ambaye anasema ni bora kuliko Conte, waliwaingiza tu chaka kwa Conte.
Sasa Wanasimba ambao mnakaa mnasubiri kudanganywa kwa maelezo. Mchezaji azungumzi mdomoni, mchezaji anazungumza kwenye pichi. Huyo Kante mnaodanganywa, biashara ya jezi. Yaani huo ni ukweli ambao huwezi kufichika mahali popote. Wenzetu ndio kama ulivyosema wewe kwamba wanataka kuja kufanya mapinduzi, lakini level ya kumpindua, wanataka kumpindua nani? Wanataka kumpindua Young Africans. Sio kitu rahisi hata kidogo, sio kitu rahisi kwake Jayrutty ambaye ameingia kwenye mpira. Hii ni biashara nyingine tofauti na biashara ambayo yeye anaitambua. Kwanza biashara ya mpira kwenye jezi means, kwanza unatakiwa uwe na timu bora, timu yenye quality ambayo itamfanya mtu atembee kifua mbele kuvaa hiyo jezi yenye nembo ya klabu yake. Kwa sisi mashabiki wa Young Africans, nembo ya Yanga hata utoe kitu cha aina gani, kwanza nembo inakupa jeuri ya kuvaa jezi mjini. Aina ya kikosi ambacho kimesajiliwa na viongozi wa Young Africans akiongozwa na Engineer Hersi Ali Saidi na tajiri wetu Ghalib Said Mohamed, ndio timu pekee ambayo inatugea jeuri mjini kuvaa jezi zake. Yote ni mashahidi. Mkiangalia kwenye miezi 8 mpaka mwaka mmoja uliopita, jezi ya national team ilikuwa ngumu kuvaa, lakini kwa namna ambavyo timu imeweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN, kila Mtanzania unaona uhitaji wake kwenye jezi ya national team, na mpaka sasa hivi sokoni jezi ya national team iko inafaa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu inawaridhisha wao kuvaa jezi. Young Africans miaka 4 mfululizo au mtawalia, tunashinda makombe ya ndani, tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Ukija kwenye mechi zetu za dabi za mtani wetu tunamnyuka pale ipasavyo. Na hata ukiangalia squad yetu ya sasa hivi, ukiangalia na squad ya Makolo, utagundua tu kwamba yani Makolo bado wanafungwa hata mara 6, mara 7, mara 8 na mara 9. Kama tutakufanikiwa kukutana nao msimu huu mara 4, tunao uwezo wa kuwafunga mara zote 4, bado timu hawana. Kama mmewaangalia kwenye pre-season yao huko wanafungwa na Waarabu wa mchongo, wa madereva taxi, wale watu yani hatuwezi kukutana nao sasa hivi ukasema wale wana uwezo wa kuifunga Yanga.
Wamesajili
Shekhe, hao hao wasajili. Kuna mchezaji gani kakosekana kule Misri wa maana ukimwondoa Yusuf Kagoma na Shomari Kapombe?
Tajiri Neo Maema.
baba wanacheza tu mechi za kawaida, yani sio za kimataifa.
Narudia tena, kwenye kikosi cha Makolo mchezaji gani wa maana ambaye amekuja kuongeza kitu ukasema huyu ana uwezo wa kuongeza kitu kwa Makolo akasababisha kuwafunga Yanga? Maana kilichobaki kwa Simba ni kuifunga Yanga. Ligi si imemalizika? Simba kafunga michezo mingapi kwenye ligi?
Miwili.
Mkakosa ubingwa, akafungwa mechi ngapi? Kafungwa mechi 2. Kafungwa na nani? Nje ndani. Kwa hiyo ili Simba aje afanye mapinduzi ya kuchukua ubingwa kwa Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara, lazima mfunge Yanga. Anamfunga Yanga kaongeza nani na Yanga kaongeza nani? Tukianza kusimamia hapo, utaanza na hili. Simba kwenye usajili wao mpaka sasa hivi ukiwauliza, kuna mchezaji anayemzidi quality Elie Mpanzu?
Kwenye timu yao, yaani wala hata usiende nje ya timu yao, kwenye timu ya Simba tu peke yake. Ichunguzeni Simba vizuri, wamewasajili watu. Huyo leo Maema, Suma Maema huyo Maema na Elie Mpanzu, nani ana quality kubwa?
Maema na Mpanzu.
Yaani Maema na huyo Maema huyo waliomsajili na Mpanzu, nani anamzidi quality Mpanzu?
Bado hajacheza ligi ya Bongo.
Shekhe, Mama Ema tumemuona laini laini laini, yani laini, mchezaji laini. Ligi ya Bongo watu wanakwatua kweli kweli. Ligi ya Bongo kama mnafuatilia ligi kuu Tanzania bara, ukicheza na Prison ujue unacheza na Jeshi, ukicheza na Singida ujue unacheza na timu yenye quality kubwa, ukienda ukicheza sijui na Pamba unacheza na timu yenye quality. Yule Mama Ema kwa jinsi mpira anaocheza yeye, mimi nimeuona kwenye